Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Wasafi wakiamua galao hawashindwi na kitu.
Hawashindwi. Kwa sababu huu hawataki kumuona msanii wao wanamkosoa, hawataki kuona Diamond anaongelewa vibaya. Ndio maana kina Baba Levo wanakuja na kusema kwamba mimi nikiona mtu yote anamwongea Diamond vibaya, bora nitukane kwanza mimi kuliko kumtukana bosi, kwa sababu bosi anategemewa na watu wengi sana. Kwa hiyo unapoanza kumtukana unaona vile yani unataka kumsababisha ashindwe kufanya kazi zake vizuri, kwa sababu kuna watu ambao wanamtegemea. Kwa hiyo wamepambana Wasafi, hataki kuona Diamond anaaibika, wakabidi wapambane kadri ya uwezo wao wote ili kuweza kuweka mambo sawa sawia.
Sasa bwana, kitu ambacho wamekifanya hawa jamaa baada ya kuona kwamba design kama watu wengi sana wanamwandama Diamond, mara sijui bendera imefanyaje, bendera ni ya ubaguzi, bendera iliyoko kwenye wimbo wa Gidi, design kama wao pia hawa Wasafi wakaamua kuingia chimbo sasa kutafuta, je, hivi ni kweli Diamond ndo msanii wa kwanza kuonekana kwenye wimbo wake hiyo bendera?
Msanii mweusi.
Msanii mweusi ndo wa kwanza?
Sawa sawa sawa.
Wakaanza kutafuta sasa, tafuta huku na kule, wakaibuka na picha ya Snoop Dogg. Huyu hapa yeye amevaa kabisa nguo za ile bendera, unaona.
Okay.
Lakini vile vile tena wakaibuka, huyu ni Kanye West ya huyu hapa, alafu huyu wa mwisho sijui nani huko Marekani huko, unaona.
Kanye West ya. Sijui nani hao wasanii wengine.
Kwa hawa ni baadhi ya wasanii ambao tayari wamenaswa wakiwa na hiyo bendera. Sasa baada ya kuwaposti hawa wasanii ni mablack Americans ambao wako huko na hii bendera waishagawahi kuonekana nao. Kwa kifupi mimi naweza nikasema labda kama majimbo alijitenga, kwamba majimbo sijui ya huku akajitenga ambayo yanasupport utumwa na haya ambayo yanasupport utumwa.
Sawa. Okay.
Huenda hata huko ambao wanasupport utumwa walikuwa na Black Americans eti?
Sasa utumwa ule utumwa si kwa ajili ya watu weusi mnateswa.
Au huenda walikuwa na
Kwa hiyo maanake ukija ukiwasupport wale unaanza unabebesha kilimo, yani unaanza kulima wewe peke yako ambao unaungana na wale.
si ndio
Kwa sababu ilikuwa ni ya wazungu wanataka watu weusi ambao wanatokea Afrika wenye rangi nyeusi waweze kufanya.
ukiwa mzao wa kule labda.
Sasa ndio wao tu ndugu yangu, yani maanake weusi wote yani sio kama Black America walikuwa.
Sasa au mimi nilikuwa nafikiria au hawa kuwa nazo hivi labda walikuwa si kwamba wana support, wanapinga labda. Labda kama hapo hivyo unamuona ananilia hapa Snoop Dogg yuko kwenye show, labda amevaa hivyo lakini anaikosoa.
Ndio hiyo. Okay. Labda huenda alikuwa anafanya hivyo.
Kwamba bwana si kitu cha kushangilia hiki.
Afu Kwa sio poa. Huenda hivyo kwa sababu Mondi, kwa hiyo mpaka hapo unaona kabisa Diamond anakosa. Kosa yake ni dogo sana. Kuna watu waishaga vaa na kuvaa. Lile lile.
Kosa lake lile lile kwamba yeye dhamira yake ilikuwa ni nini?
Sawa. Ile kama huyo hapo jitwika yote mwekundu mwanzo mwisho usi Diamond angeonekana hivyo singekuwa ni hatari.
Snoop Dogg. Lengo lake ni nini?
Kwamba lengo langu lilikuwa ni labda nionyeshe kwamba jamani haya mambo ya ubaguzi sio mazuri.
Yaani ulikuwa yaani kuvaa sawa unavaa, lakini ulikuwa unavaa kwa dhamira.
Dhamira lako ilikuwa ni nini? Sawa?
Unaona?
Kwa maana yake Diamond watu wasimwataki kwa nataka nieleze kwamba wasimtafasiri kabla hajatoa tamko mimi kuonekana vile ilikuwa ni nini.
Lengo langu ni nini?
Kwa hiyo maana yake mnaosema si nini nini, kuna watu pia
Ndio maana hata kale ka jamaa kale kanakotembea kwenye kale kawe kwamba labda aliposimama hivyo labda anavuta sigara alafu anaelekezea juu. Anamaanisha kwamba
kwamba amechukia, yani hapendi upumbavu.
anapulizia mamoshi hayo.
Sawa.
Sasa huyu hapa akaja akasema kwamba inabidi tu mkubali kwamba Simba kawazidi maarifa, uwezo na akili. Baadhi ya wabongo kazi yao ni kukosoa vitu vya watu huku vya kwao vimewashinda. Diamond si chizi wala si kwamba hana akili, ila anatumia maarifa, uwezo na akili kufanya jambo lake, na bado ndo kwanza mwezi wa pili wa mwaka. Naweza kusema kwamba ya mwaka huu 2022 mtaona mengi sana kwenye mwaka wa maajabu. Anasema kituo kinachofuata ni P and then Machi 18 Netflix. Baada ya hayo Grammy. Anasema mji mtaifa kwamba mji mtaita ma, kwamba maji mtaita ma.
Maji.
Anasema go Simba go baba.
Okay. Kwamba mtakubali huu mwaka ni wa kwenu, kwamba kitu kinachofuata ni EP, baada ya hapo tukute Netflix, baada ya hapo Grammy. Sasa Grammy anaendaje sasa? Kwani si labda muda si umeshapita wa Grammy? Labda anaweza kaingia tu ndugu yangu, tusubiri. Kwa sababu kashacheza Gidi kule kwenye Grammy Academy, huenda anaweza kawa Tumpe tu huyu kijana wetu pia. Anaonekana pia ni mpambanaji.
Akaza toka mwezi wa kwanza. Ndio akachukua.
Anaweza akachukua mshikaji. Huwezi jua, lakini ya Mungu ni mengi. Sisi tunachotaka pia wasanii wetu wapate mafanikio.
Muziki wetu ufike mbali. Mpata mafanikio, wakipata mafanikio wao na sisi tunafaidika kwa namna moja au nyingine.
Tunakuwa proud. Yeah, kwa nchi yetu asifi kidogo mambo yako sawa, wasanii wetu wanafika mbali.
Hata tukienda kule nje heshima inakuwepo.
Yeah. Kwa mfano hapa na
Sasa bwana, mtu wa Tanzania. Mtu wa Tanzania. I said. Ha.
Vizuri sana nchi yenu ile, kuna hivi kuna yeah, afu wasanii pia
Wanatamani kukuchukua maelezo kidogo. Wewe unamjua Diamond mimi huyu hapa kila siku mshikaji wangu.
jirani yule mshikaji yule tunafahamu, ngoja kuonyesha picha yake moto ipige tukiwa pamoja. Siko wapi kwenye simu nyingine unabadilisha. Kwa hiyo taratibu hivyo hivyo, na mimi sometimes nakuwa napenda sana wasanii wasiopo wawili watatu Tanzania wote wapambane. Yaani kama kuna Diamond ameweza kupambana akafika nje, Harmonize amepambana kufika nje. Kwa hiyo maana yake kuna uwezekano kabisa, yani kuna ukipambana unaweza ukafika kule nje na ukatambulika zaidi.
Ya kweli.
Mfanye hivyo wasanii, tuwe na wasanii wengi, kwa sababu unajua Nigeria wanatuzidia, kwa sababu ikitokea kwenye category fulani ambayo tunashindana nao, wa Nigeria wapo 7, 8, 10. Sasa inakuwa kwani sisi yani tusifanye hivyo? Na kuna wasanii wanaimba kabisa vizuri, yani wanaimba, kwani singi hata sisi sasa kwenye category moja tupo wa Tanzania 6, 5, kwa pambane tu, na sio hawa watu wachache ambao wanajikaza wanafanya nini. Wekeza hela kwenye kitu ambacho unakiona hapa, mimi kazi ni ya kwangu na naipenda. Wekeza hela kikue zaidi. Unapoweka hela nyingi, unategemea pia return yake itakuwa kubwa zaidi.
Itakuwa kubwa zaidi.
Kwa hiyo mfanye hivyo wasanii, kuheshimisha taifa letu la Tanzania. Muwe wakubwa zaidi.
Anasema kwamba msanii akishaheshimika taifa limeheshimika.
Yeah, wataheshimisha nchi.
Mgea saa kwamba yani wakazi bwana, kila kitu anajifanyaga anajua, afu kumbe hata hamna kitu.
Kwa watu jana walikuwa wapi na kuleta ushahidi wa hivi na kuanza kuelezea, mbona hadi mmekaa siku nzima ndio mnaanza vurugu, yani Simba tufanyeje yani, sasa tufanyeje yani, kwamba Simba kweli anataka zalilike yani kiasi hiki jamani.
Unatafuta.
Kwa watu wakabidi waende mbali zaidi, wakaanza kutafuta ma connection mpaka wamekuja kupata kwamba ni wasanii wengine pia shaka kuonekana kama wamevaa hiki vitu kama vile. Kwa hiyo Diamond pia maanake ana utetezi pia, ameshapata point ya kujitetea kwamba mimi bana za milango ilikuwa ni hii na kipindi nafanya hivi nili kwa sababu nataka tuitoe, lakini baadaye ilikuwa imekataa, nikamwambia acheni msitoe kwa sababu nataka nije nikija kuulizwa nielezee kiundani zaidi. Huenda ndio hivyo ataelezea Mondi, huenda.
Mgea saa kwamba Diamond atawaua hawa mbwa. Kwa saa kwamba nilivyoangalia profile yako nimebaki na cheka tu. Manake ameangalia huyu aliyesema kwamba Diamond atawaua hawa mbwa. Sasa nilivyoangalia profile yako nimebaki na cheka tu. Haya bwana. Huyu mwingine akaja akasemaje huyu? Akasema kwamba labda Grammy ya Madale. Mwingine sasa kwamba kweli kabisa, kwa mziki gani hapo wa kuchukua BET au Grammy?
Idi.
Sasa kwamba huyo wa pili Ludacris alivaa kwa ajili ya kudhalilisha hiyo bendera jamani. Ludacris anasema alivaa kwa ajili ya kudhalilisha hiyo bendera.
Sawa.
Huyu hapa mwingine akaja akasema, kwamba mwaka 2005 huyu rap artist Ludacris kipindi anachukua hii inaitwa alikuwa ni kwenye alikuwa anachukua tuzo moja hivi, alikuwa ana perform wimbo wake ambao inaitwa Georgia.
Sawa.
Anasema kwamba alikuwa amebeba hiyo bendera kwa ajili ya kudhalilisha hicho kitu na kutokisapoti kabisa. Unaona, huyo mwingine akaja akasema kwamba kwa hiyo wewe kipimo chako cha akili cha Diamond kwamba ni Diamond kwamba kwa wewe, anasemaje huyo? Anasemaje? Anasema kwamba kwa hiyo wewe kipimo chako cha akili ni Diamond, hazikutoshi wewe.
Kama Diamond kawazidi akili.